Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba hapa kijiwe cha Mwembe Yanga, wenyewe wanapaita Mwembe Simba hivi sasa. Niko hapa na Mr. Jafari. Leo amepiga tinted. Mambo vipi kaka?
Salama ndugu yangu, habari ya kwako?
Shwari kabisa.
Ndio, kwema.
Naona leo mbona kama uko low key sana.
Niko loki kwa furaha. Furaha yangu imeanza kama nilivyokuwa nakwambia toka tunaanza usajili kwamba Simba ya mwaka huu Simba ni ya kutisha, Simba ya klabu bingwa, sawa, au ya shirikisho kama tunapocheza. Na Simba hii haikitakiwa kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini kwa sababu ya sheria tu tunalazimika kucheza ligi ya hapa nchini, kwa sababu kuna wengine watapigwa vipigo kwenye ligi sio vyao, sawa? Lakini kwa sababu tuko ndani ya nchi lazima tucheze. Umeona mwenyewe jana mziki ule pale, sawa sawa. Golikipa lia anamfunga nani? Yule Peter Schmeichel anamfunga nani? Yule Peter Schmeichel anamfunga nani pale?
Mara kawa Shumaiko sasa.
Peter Schmeichel, kuona yale mambo. Nani anaweza ile? Huyo Diarra kishawahi kufanya kitu kama kile? Kishawahi kufanya kitu kama kile? Ndani ya sita pale mtu anamkatalia, anaibetua ile.
Wanayanga anasema kwamba Diarra ameondoka na clean sheet.
Na clean sheet.
Mzee Diarra hapo.
Nasema kacheza na timu gani?
Sema ameondoka na clean sheet.
Wale wagonjwa. Wale wagonjwa, mtu umepiga bomu maiti, afu maiti yenyewe sio kwamba mtu aliyekufa kwa homa, kafa kwa ajali. Yaani kasagika sagika, wewe unakwenda kupiga bomu, afu unajisifia. Yaani afadhali mtu angekuwa kafa unamuona, uso lake inaonekana. Wale wagonjwa. Wagonjwa kabisa. Wamechoka kabisa, na kila siku mimi huwa nasema jamani. TFF, shirikisho la mpira CAF lijaribu kuliangalia hivi vitu. Hawa watu wapimwe sample. Mimi bado nalalamika kwenye sample. Umewaona wale CBE. Kipindi cha kwanza wameweza kucheza mpira vizuri. Kipindi cha pili wale CBE wamerudi, hata kugusa mpira mtu anashindwa kufikia mpira. Mpira uko hapa mtu anashindwa kufikia.
Ulikuwa na mashaka?
Kabisa, makubwa kabisa. Mchezaji mpira uko hapa anashindwa kuufikia namna hii. Kuna nini wamepewa ndani? Kuna nini? Tunaomba tuwachukuliwe sample. Baada ya half time wachezaji wa Yanga wakachukuliwe sample. Tu bado tunalalamika hilo.
Yanga atakuwa kuna vitu anatumia.
Kabisa, kabisa, maujanja ujanja vyumbani huko, na maujanja ujanja vyumbani. Sijui jana nyewe mmeona juzi. CBE wamecheza mpira kichwa kwale, wamecheza vizuri. Sawa. Waliporudi kipindi cha pili. Na hata hivyo Mungu tu amewasaidia. Walikuwa funga goli 15 kwa kile walichowafanyia huko ndani. Mchezaji mpira uko hapa anashindwa kuufikia.
Sio kwamba tekniki za mwalimu kuacha kina Aziz Ki nje makombola yote.
Hakuna techniques, mipango tu ile, hakuna technique, mipango tu. Mchezaji mpira hata kuupiga, umefika mguuni kuupiga, anampasia mtu. Baada ya kupiga autoe nje ya box, kwa sababu anapiga, yani nguvu hana, anajikuta anampasia mtu. Mpira unamdondokea mtu anafunga. Sasa unakwenda mtu anasema kacheza na nani? Wale wagonjwa kabisa, wagonjwa. Na bado ugonjwa wenyewe wamewaongezea na drip. Wameongezea na drip hapo utajisifia. Mziki umeuona ule jana.
Hujawahi kuiamini Yanga kabisa.
Kabisa kabisa, ya kawaida tu, ya kawaida. Na hapa unakwenda kwenye makundi na Yanga ile. Nasema wa kawaida sana. Wa kawaida sana. Si umeona goalkeeper lile goli? Goalkeeper baada ya kusave ule mpira kwa miguu anadondokea huku. Unategemea nini? Hata mtoto mdogo amekamilika anafunga ile goli.
Simba kayafanya yale.
Chama yule aliyokata na kuja Simba alikuwa yuko vizuri. Chama yule nilikuwa nampa 100%, 100% nampa. Sio Chama huyu amekwisha.
Nini kimebadilika? Mbona mambo kama ni yale yale?
Ana mambo yale yale, ana mambo yale, mambo ya kawaida tu, kwa sababu umri nao umeshakwenda. Umri ushamtupa. Chama yule sawa. Chama yule alikuwa anaweza kujinyonga nyonga akafanya hivi. Lakini sasa hivi anabahatisha bahatisha tu. Chama wa kawaida tu. Kabisa. Chama kama angelikuwa chama nini angewafunga wale Kagera. Mbona kuwafunga? Mbona kuwafunga? Kutana vijana. Na kama Chama ukitaka kumlinganisha Chama yule si anacheza Simba na AS Vita. Chama yule anacheza Simba, anachezea Simba na Nkana Devils hapa kwenye makundi.
Kwa sababu hapa kwenye makundi sasa timu zilizoingia ni timu bora zaidi. Sawa? Uje uniulize swali kama hili. Uje uniulize swali kama hili siku tukikutana. Uniulize swali kama hili. Timu atakazokutana nazo sasa kwenye makundi.
Wewe una wasiwasi Yanga enda kutana nani?
Mimi siwezi kusema kutabiri kwa sababu ile ni draw. Yeyote anataka apangiwa naye.
Penda nani umuone pale ili kweli umpime Yanga useme kweli akitoboa hapa.
Apangiwe na National Al Ahly, apangiwe na Pyramid, apangiwe na Wydad Casablanca kama ninavyopangiwaga mimi. Maki mimi makundi yangu yanadondokeaga watu watatu wote wakubwa tupu. Na mimi wanne nakuwa mkubwa, tunakuwa wakubwa tupu. Sio unadondokewa na vitimu vibovu vitatu, mkubwa unaonekana wewe. Utusino wafunga anawafunga tu. Mwaka huu imdondokee hiyo tuone.
Na wewe Simba kwenye makundi nani ambaye unamtaka?
Aje yoyote yule. Katika wale 10 bora mimi nawataka wale waliokuwa kwenye 10 bora. Wale niliokuwa nao kwenye 10 bora Afrika. Sawa, mimi si wa sita. Wale niliokuwa nao kwenye 10 bora, wenzangu wale wote nipangiwe wale. Na wataka wale. Nikacheza na wakubwa tupu. Unaona kama jana wale mabwana wana usajili mzuri, sawa, bajeti ya usajili ni kubwa. Umeshaelewa? Lakini kwa sababu mimi na wao, mimi ni giant. Simba ni giant. Sawa? Na ndio maana tumekwenda kule tukatoa sare ya bila kufungana. Wao walianza kupigana kule kule kwamba waliona shughuli imeshakwisha. Simba huyu, mnyama huyu pale kwa Lupaso, na jana na bahati. Jana na bahati yule mtu. Ndoo haikujaa. Nafikiri pengine mambo tu ya uchumi na nini huwezi jua wiki hii iliyopita. Ile ndoo haikujaa. Sasa kama ndoo ingejaa kama huwa tunavyomjaziaga Al Ahly au Wydad Casablanca, alikuwa anachota goli 10. Mmeona mambo ya Filippo Inzaghi anayafanya, maana anamlalia huku mtu, anamwegemea penya.
Inzaghi ndo nani wewe?
Leonel Ateba, Filippo Inzaghi umeona goli alofunga lile. Sio magoli goli anafunga kina Aziz Ki, golikipa kisha dondoka chini. Kapasiwa mpira ndio anapiga. Yule mbavu mbili, huku kuna mabeki, golini kuna mabeki, kuna golikipa. Hapa na watu watatu. Anampeleka huku, anampeleka huku, anaendelea, anaweka ile pale. Aziz Ki kafunga kama hivyo. Magoli ya juzi anafunga, watu wamedondoka chini wenyewe. Goli liko peke yake anafunga. Mnakwenda kumsifia mtu bwana.
Yanga wanakumind ndio wanasema uzungumzii direct wachezaji wako na gusa wa kwako.
Lazima ndio utani wa jadi. Lazima ndio utani wa jadi. Mimi natakiwa nikisifie changu. Kitu chochote cha Yanga nisikisifie.
Wanaona unaanza kuwavuruga, unamfananisha Ateba na Stephane Aziz.
Ateba balaa, Aziz Ki kacheza wapi? Aziz Ki kacheza wapi? Huwezi kumlinganisha Aziz Ki na Ateba. Ha? Ateba anatoka nafikiri Raja Casablanca. Sawa? Raja Casablanca. Aziz Ki kacheza wapi? Aseki ile Aseki ile iliyochoka choka. Ndio msifia bwana kuja kucheza Yanga.
Mo akiwa kibunda kumvuta Aziz Ki wewe hutaki.
Eh?
Imetokea Mo ameweka kibunda anamtaka Aziz Ki, wewe hutaki, wewe usajili.
Siku yote Mo akisema namsajia Aziz Ki, mimi nitapiga upato Mo aache uwekezaji Simba.
Pale Young Africans nani ambaye unaona labda huyu anaweza kafa?
Hakuna mchezaji wa kucheza Simba pale. Hakuna mchezaji wa kucheza Simba. Yanga hakuna mchezaji wa kucheza Simba hii hapa. Wachezaji tunawaona wale, tumewachukua wachezaji, Jini ya ua. Walikuwa wanamtaka Real Madrid, wanamtaka PSG, wanamtaka Arsenal. Mimi nimetia mzigo, anakuja huko. Ndio wachezaji level yangu mimi ya kushindana na akina Real Madrid kugombania mchezaji. Sio Yanga. Kabisa. Si unaona tayari kashindwa la ile Mpanzu. Alijaribu kutia umbea umbea, lakini nimemwambia sisi tuna mzigo mkubwa kushinda wewe. Sawa, wakalipe makontena kwanza bandarini huko. Tajiri na makontena 8 sio bandarini huko. Akalipe kwanza. Sawa. Sasa Simba hii ni ya moto. Watu wache. Simba hii ni ya moto, watapigwa sana watu. Mimi nilichowasikitikia wale Al Tripoli wanataka kujifananisha na wao wakubwa. Kwa sababu hata kwenye renki ya FIFA sijui watu wa 30 na ngapi sijui huko. Alafu anataka kuja acha ashindane mimi anifunge mimi, aifunge Simba. Utaweza kuifunga Simba? Simba kuifunga kwake ilikuwa ni kubahatisha tu. Wanakuja kusema mablulu, mabururu kafanya nini jana mablulu?
Ameshinda goli moja.
La bahati tu, ile bahati. Maana Mabululu angekuwa kafanya kitu kizuri, angeipeleka timu yake group stage. Leonel Ateba anaipeleka Simba group stage.
Yeye amewafunga Simba, amewanyamazisha kwa sababu mliongea.
Hakutunyamazisha. Si tumempiga goli 3. Tumempiga goli 3. Kigoli chake kimoja alichofunga, Kibu Denis anasawazisha, Leonel Ateba anaweka sawa. Anakuja kijana wa Lula, TBS. Kijana wa TBS anapiga TBS ile pale. Hukumuona kocha wao alikaa chini, alipiga magoti akajishika kichwa namna hii.
Utafikiri kama yuko kwenye mitihani ya ukocha. Hukumuona pale goli la tatu, lula ile. Ile lula. Simba ni balaa.
Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi neno la mwisho mashabiki wa Simba ninachowaambia cha kuwasisitiza. Sawa. Kilichotokea jana pale sikukifurahia. Sio asili yetu sisi na sio utamaduni wetu. Sawa, sio utamaduni wetu na sio asili yetu. Sawa sawa. Kuto kuujaza uwanja jana. Sawa, mechi zinazokuja tupeleke, twende tukafanye vibe zile zile kama tulikuwa tunafanya na Al Ahly. Ndani mtu nyomi, nje mtu nyomi, watu wa redio wanasikiliza tu. Kwa sababu tunaichangia Simba. Sawa. Pia vile vile na washauri viongozi wa Simba kwenye hili. Hawa wanaokatisha tiketi na wametuangusha. Kwa sababu wengi tiketi kwenye simu zilikuwa zinagoma. Sasa wasituletee kwamba mipango fulani wanatumiwa na jamaa zetu ili kutuangusha, watu wasiweze kwenda kiwanjani. Tiketi zimekuwa zina ugumu sana kukata kwenye simu. Unarudia mpaka mara tatu mara tano tiketi inakataa. Wakati tiketi zipo. Sasa sijui kwa ni mpango. Wao wanafanya biashara. Waache siasa. Sawa? Kampuni iliyopewa kukatisha tiketi waache siasa, wao wauze tiketi. Waache kugomesha mitandao. Hilo nalo nafikiri jana limechangia. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kwenye tiketi siku tatu kabla, kwenye simu nimefanya karibu ni mara 5 mara 10 mara 7 sijui. Ndio tiketi inaingia. Wakati tiketi bado zimejaa kibao. Sasa waache kutuangusha. Sisi asili yetu ni kujaza vibe. Tunasema ya jana amepita. Sawa sawa, tunawasubiria wanaokuja kwenye group stage. Na imani kabisa wana Simba, tamaduni zetu ni kujaza uwanja nje na ndani. Twende tukajaze uwanja, tuipeleke Simba finali kwenye shirikisho na hadi tuchukue kombe kwenye shirikisho.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.